Karibu mtazamaji, tumerudi mara baada ya mapumziko mafupi na tayari mezani ninao wageni ambao kwa hapa nikasema waje kwa ajili ya kutoa elimu na ufahamu juu ya historia ya sikukuu ya Krismasi kwa lengo la kupata ufahamu. Tuna imani, tunajua kwamba ni Krismasi, lakini Krismasi ni nini? Ilitokea wapi, historia yake? Lakini pia katika kuimarishana katika imani tunasema kwamba dini zipo kwa ajili ya kumtafuta Yesu, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu na kumrudisha kwa Mungu Baba na awe mtu kamili. Lakini katika yote na mengi yote watakaofafanua haya ni naye mtumishi mchungaji Cecil Simba Ulanga, yeye ni mwenyekiti kutoka Biblia Nijibu, ameongozana na mwinjilisti sawa, mwinjilisti Daniel Mwankemwa. Wote hawa yeye ni katibu kutoka pale Biblia Nijibu. Nimewaita hapa mezani kwa lengo la kutoa elimu na ufahamu na mfumo wake ama asili. Kwa nini tuje ufahamu huu? Hii ni baada ya sisi wenyewe kama watangazaji kukosa ufahamu. Nakumbuka kwa tunazungumza hapa kuhusu masuala ya maji hapa. Tunasema bwana, unajua kuna tatizo la moja, maji sehemu fulani hakuna, tumuite waziri aje hapa tuambie kwa nini maji hakuna. Tunatafuta aidha waziri ama kiongozi mwingine kutoka kwenye mamlaka husika anakuja kutoa ufafanuzi hapa, bwana, kweli maji hakuna, umeme umekatika. Tunaweza kuzungumza kama waandishi, lakini baadaye tunamuita mtu mwenye mamlaka zaidi anayeufahamu zaidi kwa nini umeme unakatika, na lini umeme utakuwa uko bora zaidi. Wanakuja kutoa ufafanuzi hapa. Jana nikiwa na mwenzangu hapa Edna Lemek, tulikuwa na tukavutana vutana mimi na yeye katika hali ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha. Tukasema tulia Edna, tutaleta watumishi wa Mungu hapa watusaidie, watupatie elimu, si kwetu sisi tu, lakini pia na watazamaji wetu ambao wanakuja hapa. Lengo kubwa hapa ni kupeana ufahamu na uelewa wa kutosha. Mwenyekiti na katibu, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Kwanza unashukuru umefika kwa wakati. Umefika kwa wakati na pole kwa safari. Karibuni sana Channel 10.
Asante
Ni
Asante sana.
sana.
kipindi cha Christmas.
Amin.
Ni kipindi cha Christmas, kipindi cha mwaka mpya tukielekea. Waumini nchini Tanzania wanaungana na waumini wa Kikristo duniani kote kuadhimisha takriban miaka 2000 ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Tunaanzia hapo. Christmas yenyewe, neno Christmas haswa asili yake ni nini? Mwenyekiti, karibu.
Asante. Kwanza mtangazaji, nikushukuru kwa kutupatia nafasi hii, na kama ulivyosema kwamba jana mlipokuwepo hapa, basi katika kudosododosa tulipata simu nyingi sana kutoka kwa Tanzania, hasa Wakristo nchi nzima hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamani, mnaonaje huko kipindi hicho? Mmeona huko kipindi hicho? Basi nafikiri tulikufika watu mbalimbali kwa simu mbalimbali, na tunakushukuru pia. Tunashukuru uongozi ukasema, bwana, basi hebu fanyeni chini juu muweze kufika ili muweze kuja kufanya mafanuzi haya.
Sahi.
Katika eneo hili tutakuwa na mambo sasa, mambo makuu hasa Luka 1:26, mwezi wa sita ndicho kinacholeta shida watu wengi, mwezi wa sita.
Yeah. Ndio.
Sasa leo jopo hili litafanya mafafanuzi, mwezi wa sita ni mwezi upi?
Ndio. Mwezi upi?
Watu wanashangaa, mwezi wa sita mimba, alafu Disemba, alafu mtoto anazaliwa, inakuwaje? Kwa hilo litafafanuliwa. Alafu na pili, Yeremia 52:31. Oh, mfalme alimtoa mfungwa tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa watu wanachomeka Disemba. Sasa hayo ndio ambayo hasa makubwa yanayoleta sintofahamu za aina mbalimbali. Alafu pia tutakwenda katika Christmas ni nini, na wale mamajusi ni akina nani, na walikuja kufanya nini, na walileta zawadi gani, na zina maana gani katika zawadi zile.
Ndio. Wakina nani? Ndio. Gani? Mpaka leo lina magani katika kanisa?
Ya mpaka kwa hiyo hali halisi ni hiyo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumekuja kuyafanyia mafafanuzi. Kuna mtumishi wa Mungu Daniel Mwankemwa.
Mwankemwa.
Amina.
Karibu mtumishi.
Asante sana. Baada ya namshukuru mwenyekiti wangu Mchungaji Simba Ulanga katika kufafanua hayo. Nijibu swali lako.
Ndio.
Uliuliza Christmas ni nini?
Ndio.
Kwanza kuna kosa fulani linalofanyika.
Ndio.
Wengi wanapojaribu kuieleza Christmas, aidha katika maandishi wanaweka alama ya X, alafu mbele wanaweka mass.
Ndio. Mass.
Sasa X kwa kwetu inaweza kawa herufi, lakini kwa Warumi ni namba 10 ambayo haihusiani kabisa na hiki tunachokiongea leo. Kwa hiyo kuna makosa tu yanayoanzia hapo. Lakini Christmas ni nini? Unaposema neno Christmas, hasa linatamka Christmas. Christmas maana yake ibada ya Kristo au kusanyiko la Kristo.
Yaani tungesema kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu Christmas sio Kiswahili, ni Kiingereza.
Ndio, ndio.
Sasa ibada hiyo ilitokea lini? Ibada hiyo ilitokea siku Yesu amezaliwa. Alipozaliwa Yesu, malaika, niombe hii, malaika walifanya Krismasi ya kwanza, malaika pamoja na wachungaji makondeni. Ukisoma kwenye Injili ya Luka nitasoma mistari michache, Luka 8 mpaka 14.
Luka 2.
Luka 2, Luka sura ya 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 14. Inasema hivi, mstari wa 8. Maana hapo ndipo penye chanzo cha Krismasi, Luka 2 kuanzia ule mstari wa 8 inasema, na katika nchi ile ile walikuwa kwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa hiyo kujibu swali lako, Krismasi ni nini? Krismasi ni ibada ya kwanza iliyofanyika baina ya malaika na wachungaji waliokuwa makondeni walipoimba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia, siku alipozaliwa Yesu. Kwa maana kwamba ni Christ Mass, ibada ya Kristo. Kwenye tukio gani? Baada ya Yesu Christ, Kristo.
Neno Christ manake? Kristo.
Yeah. Mass ni ibada.
Ibada kwa ajili ya Kristo.
Yeah, ibada kwa ajili ya Kristo.
Kristo,
Sasa kwa mujibu wa maandiko haya ni ibada ya nini? Ni ibada ya kujulisha kwamba Yesu amezaliwa. Kwa hiyo Christmas au Noeli kama wengi wanavyoita leo, ya kwanza ilifanyika na malaika pamoja na wachungaji waliokuwa makondeni kama Biblia hapa inavyoeleza.
Aha. Kwa hiyo Krismasi ilikuwepo ya kwanza, ilisherekewa kati ya
Malaika na wachungaji.
malaika Kwa maana wachunga ng'ombe, mbuzi na nini,
Kulikuwa na wachungaji wako kule makondeni.
Ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa kwenye karne ya kwanza.
Karne ya kwanza.
Yeah. Kwa sababu kumbuka, zamani kabla ya kwanza Yesu Kristo, miaka ilihesabiwa kutoka juu kuja chini. Yaani kwa mfano kama tuko 2022, mwaka kesho ingekuwa 2021, mwaka kesho kutwa ingekuwa 2020.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ikaenda mpaka ikaisha. Sasa kutoka pale ndipo sasa ikaanza miaka ya baada ya Kristo. Kwa mfano leo tunaposema hii ni 2022, tunaipataje 2022? Lazima kulikuwa na moja kule iliyoanza. Kwa hiyo hiki hapa sasa inapotajwa hapa ndio panapoanza kueleza. Na huko mbele ni vizuri tukaeleza kabisa watu. Hata leo wanapopeana salamu watu, utasikia wanasema Merry Christmas and Happy New Year.
Ndio. New Year.
Yaani heri ya Christmas na mwaka mpya.
Na mwaka mpya.
Sasa kwa nini Christmas inaunganishwa na mwaka mpya?
Inaunganishwa.
Hilo nalo ukitupa nafasi tutaeleza.
Ndio wakati ndio huu.
Okay. Ni vizuri tukaeleza kabisa. Ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 21 hapa, kwanza nieleze hivi, Yesu alizaliwa katika jamii ya Kiyahudi.
Ndio.
Jamii ya Kiyahudi ilikuwa na kawaida kwamba siku ya 8 mtoto wa kiume lazima atahiriwe. Na ile siku anapotahiriwa ya 8
Siku ya 8
Toka azaliwa.
amezaliwa. Toka amezaliwa, siku ya 8 ndio anatahiriwa. Na ile anapotahiriwa ndipo anapopewa jina. Kwa hiyo desturi ya Wayahudi, apewi jina mtoto siku amezaliwa. Anapewa siku anatahiriwa. Sawa? Kwa hiyo ukisoma sasa Luka sura ya 2 ule mstari wa 21 inasema hivi, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Hapo na mimi nitakuuliza swali hapo kama umenijibu hivi. Kwa sababu wakati Maria anaambiwa, anapewa taarifa atabeba ujauzito, jina lilitajwa tayari kule.
Ndio. Jina lilitajwa, ila sisi duniani tulikuwa hatulijui.
Dunia tulikuwa tujui.
Tulikuwa hatulijui. Sisi tumekuja kulijua siku ya 8 ambapo kwa desturi ya Wayahudi ndio mtoto anapewa jina.
Okay.
Ndio maana hapa maandiko yanasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika.
Kwani hebu nisaidie. Bikira Maria alitokewa na malaika akaambiwa kwamba atapata mimba kwa uwezo mtakatifu na jina likatajwa pale na mtoto wake ataitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja nasi.
Ndio, ndio. Ya kwenye Mathayo sura
Kwenye Mathayo hiyo. Sasa naye kule hakwenda kusema kwamba jamani, nimeambiwa na mtoto atakuwa hivi.
hapana, kwa desturi yao wanaisubiri siku ya 8 ambayo ndio tumeisoma hapa.
Eh?
Na sio Yesu tu, hata ukisoma Yohana Mbatizaji.
Lakini kwa mfano unajua kutokewa na malaika alafu kapewa hizo shuhuda ama maelekezo, hiyo taarifa, bwana utashika mimba, utabeba ujauzito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, tukubaliane kwanza, Maria alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama wanadamu wengine wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa vyovyote vile angerudi kwa mama, kwa mjomba, angesema jamani, mimi ni kuna moja mbili tatu nimeambiwa, au kwa mmewe, lakini nimeambiwa pia hivi, yani katika ile shock. Kwa vyovyote vile alipata shock. Inawezekanaje? Na pia nimeambiwa mtoto ataitwa Emmanuel.
Okay.
Hii kwa nini ataitwa Yesu?
Kwamba mtoto ataitwa Yesu. Yes.
Yes, ataitwa Yesu. Mm.
Mariamu yani hakutaka kufungua hilo mapema kwa sababu kumbuka alikuwa bikira na huku anaelezwa habari za kuzaliwa mtoto, wakati yeye anajua kabisa kwamba ili mtoto apatikane lazima kuweko na mashirikiano ya baba na mama, na kwa desturi ya Wayahudi manake binti akipatikana na mimba alikuwa anapigwa mawe mpaka anakufa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ilibidi yeye akae nalo mpaka pale lilipokuja kutimia na kwamba hakweli amebeba mimba, na baada ya kubeba mimba kweli mtoto akazaliwa wa kiume, ambaye sasa Mariamu ilibidi amuingize kwenye zile taratibu za Kiyahudi. Taratibu yake moja ilikuwa nini? Kwamba lazima wasubiri siku ya 8 ambayo mtoto atazaliwa, na ndipo yani baada ya yani siku ya 8 mtoto atatahiriwa na ndipo ataitwa jina lake Yesu.
Ndio. Mm. Mm. Yesu.
Umeona?
Ndio.
Sasa na ndio maana hii sasa inayotuleta hata sisi leo kwamba zile siku 8 zile za Yesu yani tangu kuzaliwa mpaka kutahiriwa, ndio pale nilipokuambia kwamba mtu anaposema heri ya Krismasi na mwaka mpya ni hivi.
Mm. Ndio. Na mwaka. Ndio.
Si nimekwambia miaka ilikuwa inatoka juu inarudi chini na ikaisha.
Ndio. Ndio.
Sasa ikaanza kutengeneza kutoka chini kuja juu, ambao kwetu sisi ndio tunasema tuna kipindi cha kabla ya Kristo alafu na kipindi cha baada ya Kristo.
Kuja juu. Mm.
Sasa tunaipataje hapa kwamba kwake Yesu yeye ambaye tumesoma hapa kwamba ni siku ya 8 ambayo ndio ya kutahiriwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile siku anatahiriwa, si ndio tumepewa tunalipata jina Yesu, ambao kwetu sisi sasa ndio linagawa vipindi viwili vya kipindi cha kabla ya Kristo na baada ya Kristo.
Ndio. Mm. Aha. Kwa hiyo mara baada ya kumpata Yesu tu maana mwaka ulipinduka.
Tayari tumepinduka.
Mm.
Na Yesu wakati anazaliwa hata kalenda zingine zilikuwepo, lakini ilipokuja hii ya Yesu ikawa ina nguvu.
Ndio.
Sababu ya iliyofanya iwe na nguvu, nisome haraka haraka hapa mstari mmoja hapa, Luka sura ya 4, tasoma mstari wa 16 mpaka ile 19. Inasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, kuacha huru walioseta, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Kwa hiyo ni mwaka wa kibiblia. Niseme hivyo, nikiuita hivyo inakuwa sahihi?
Yani sasa yes, ndio.
Ni mwaka wa kibiblia. Aha. If that ndio.
Nimalizie sasa hapo ili tusiye tukaachia. Kwa hiyo Yesu anapotangaza mwaka wa Bwana, ndio maana tukasema huu ni mwaka 2022 baada ya Kristo. Je, kalenda zingine hazikuwepo? Zilikuwepo, lakini baada ya Yesu kuja kutangaza mwaka wake kwamba huu sasa ndio wa kwake, kalenda zingine unaona zinaishiwa nguvu, inabaki hii. Sasa kwa nini tunasema heri ya Christmas na mwaka mpya? Sasa ndio narudi hapo kwamba zile siku 8 tulizozisoma kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 21 inatakiwa toka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya kwetu sisi urudi nyuma siku 8, ambapo utakuta inaangukia tarehe 25 mwezi wa 12.
Ndio. Yeah. Aha.
Kuna kitu hujanielewa, nirudie hapo.
No, yani ngoja nikueleze. Wakati mimi najiandaa hiki kipindi na kipindi hiki pia mimi sikuwa nimekaa tu, na mimi nilikwenda kusoma.
Yes. Yeah. Sawa.
Hiyo kwenye kurudi nyuma hiyo nilikutana nayo ambayo inasema turudi nyuma kwa, lakini sasa ilikuwa inarudi kama ilikuwa tarehe 5 iwe tarehe 10 iwe tarehe 15.
Ndio.
Ile kama inakwenda tarehe 15 zaidi.
Hapana, hapana, ngoja tuhesabu.
Hapana. Ndio.
Tumesema hapa siku kwa Yesu siku ya 8 ambayo ndio anatahiriwa.
Ndio.
Kwetu sisi ndio siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza
Siku ya kwanza. Ndio.
ambayo mwaka wa kwanza.
Ndio.
Tunakwenda sawa?
Tupo sawa.
Sasa tunarudi nyuma. Tarehe 31 mwezi wa 12 ni siku ya pili.
Ndio.
Tarehe 30 siku ya tatu. Tarehe 29 siku ya nne. Tarehe 28 siku ya tano.
Ndio.
Tarehe 27 siku ya sita. Tarehe 26 siku ya saba. Tarehe 25 siku ya nane.
Aha, ndio siku ambayo atakuwa alizaliwa.
Yes. Kwa hiyo ili upate ile kwamba heri ya Christmas na mwaka mpya.
Ndio.
Yaani kwamba uhesabu kwamba siku amezaliwa na siku ya kuanza mwaka mpya, maana sasa tumeanza, tumepinduka.
Ndio. Kwa hiyo ndio inaleta tarehe 25 Disemba.
Ndio inaleta tarehe 25. Kwa hiyo maana yake akitokea mtu sio madhehebu yote ya Kikristo wanasherehekea hii. Kwa hiyo akitokea mtu akisema mimi siitambui tarehe 25 au sisherehekei tarehe 25, ujue huyo mtu hana tarehe 1 mwezi wa kwanza ya mwaka mpya, ya mwaka wa Bwana.
Ndio. Ya mwaka wa Bwana.
Ya mwaka wa Bwana. Awe na tarehe yake. Kwa sababu kinachofanya
Ha, sawa, nimekuelewa. Sasa nataka kufahamu Yesu alipozaliwa, alizaliwa kama mwanadamu mwingine kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kama vile mtoto alizaliwa Mwananyamala pale.
Ndio, ndio.
Yaani mtu hajui lolote lile.
Yeah.
Isipokuwa tu ule utata wake kwenye ujauzito wake kwamba atazaliwa.
Ndio, ndio.
Baadaye akazaliwa, akaingia mtaani kama watoto wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtanisahisha kama atakuwa nakosea. Si ndio manake? Alizaliwa, yani hapo utofauti ulikuwa unakuja ni kwamba huyu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mhm.
Yaani hana baba
Wa kimwili.
wa kimwili.
Ndio.
Lakini siku wamezaliwa wote sawa, wamezaliwa wote, watoto wamezaliwa mpaka tarehe hiyo ya 8.
Ndio.
Sasa kitu gani ambacho kilifanya so special? Kwa sababu nachoelewa mimi alikuja kuanza kufanya kazi ya utume akiwa na miaka 30.
Ndio. 30. Yeah.
Hasa huko akiwa ana siku 8. Vitu gani ambavyo vinifanya mpaka yani turudi tena huku? Yani kitu gani, sio na swali langu nimeweka vizuri.
Yeah.
Yani hapa alikuwa tu somebody tu, yani nobody katika jamii. Yani hana lolote lile.
Yeah.
Yani kitu gani hapa kinafanya sasa paka
Kwamba kumfanya yeye aonekane ni special.
na paka anza kubadilisha kalenda.
Asante sana. Ni kwa sababu hii kwamba ujio wake haukuwa wa kawaida.
Ndio.
Naomba nisome kwenye maandiko.
Ndio.
Luka ile sura ya pili ninairudia tena kuanzia mstari wa 8. Tuanzie mstari wa tuanzie 8. Na katika nchi ile ile walikuwa kwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, naomba usikilize sasa hapa, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema na ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hiki ndio kinachomfanya awe special. Walizaliwa wengi, lakini sio waokozi. Huyu uspecial wake amekuja rasmi kama Mwokozi, ndio maana anaitwa Emmanuel. Emmanuel yani maana yake Mungu aliyekuja kukaa katikati ya wanadamu ili awaokoe.
Ndio.
Yeah.
Haya.
Okay.
Nyongeza?
Nyongeza katika eneo hilo kwamba mpaka leo hakuna mwanadamu yeyote aliyezaliwa afu malaika wakashuka wakaimba utukufu.
Akashuka.
Yes.
Hakuna hata mmoja tangu dunia hii imeumbwa mpaka leo. Ni yeye tu peke yake. Ndio umuhimu wa jambo hili. Malaika wanashuka kutoka mbinguni, wanawafikia wachungaji na wanaimba utukufu.
Ndio.
Hakuna mwanadamu yeyote hata mmoja. Kama yupo utaniambia
Aha. Nimeelewa vizuri. Nilikuwa nataka kupata ile
umuhimu.
yani ilikuwa hajabadili upekee.
Upekee.
Kwa nini yeye hajabadili wakati huo sasa?
Yes.
Maana wote wakati huo bado wako hawajajua, hawajui miujiza yake, hajui alifanya nini, hajaingia bado hekaluni na kufundisha na nini, hajafanya lolote. Lakini yani siku ya 8 tayari anaanza kuweka alama ya kubadilisha kalenda.
Yes.
Yani hiyo ndio napata kufahamu hiyo upekee wake.
Mm-hmm.
Turudi nyuma sasa.
Yeah.
Turudi nyuma huku. Nataka kufahamu connection ama muunganiko wake yeye na nyota.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Tunaambiwa hapo kuna mamajusi ambao walikuwa waliona nyota naye wakaifuata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nataka kufahamu kwamba walipeleka zawadi. Nataka kufahamu namna gani umuhimu wa zawadi hizi kutoka kwa mamajusi, na leo hii kwenye kanisa namna gani zinaendelea kuishi na namna gani Wakristo wanatakiwa kuendelea kutoa hizo zawadi na zinatolewa kwa nani leo hii.
Mm.
Na zitakwenda kwa nani leo hii?
Asante sana.
Ndio.
Umuhimu wa Yesu katika kwenye nyota, Connection yake.
Connection yake.
Kumbuka ujio wa Yesu ulishatabiriwa miaka karibu 750 kabla hajazaliwa. Sasa katika hiki ulichokisema specific kwenye nyota, ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 24 ule mstari wa 17 inasema hivi: namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Huu ulikuwa ni unabii wa siku nyingi. Kuna kitu hapa anasema ninamuona lakini si sasa, alafu anasema nyota. Kwa hiyo hapa anapoongelewa nyota, hapa nakusudiwa Yesu, ambapo Yesu sasa utimilifu wake hata alipokuja katika mwili akajisema kwamba yeye ni nyota kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22 ule mstari wa 16. Nyota, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 22 na ule mstari wa 16. Yesu anasema hivi, au Biblia inasema hivi yakimuhusu Yesu: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hiyo tayari huku panasema ninamuona lakini si sasa. Nyota itatoka katika Yakobo. Yakobo ni nani? Yakobo ni mtoto wa Isaka, ambaye Isaka naye ni mtoto wa Ibrahimu, ambaye Yakobo baadaye ndio akaitwa Israeli. Kwa hiyo tayari unabii unasemwa katika Yakobo itatoka nyota, na Yesu anatoka ukoo wa Yuda ambao ni mtoto wa Yakobo. Kwa hiyo unabii wake upo, na kweli baada ya kwamba amekuja na ameonekana hivyo, na yeye anajisema sasa na katika maandiko kwamba mimi ndimi niliye ile nyota. Sasa ukirudi kwa mamajusi ulivyosema wewe katika ile Mathayo sasa sura ya pili pale, Mathayo sura ya pili ambapo mamajusi wanasema wamefika kwa Herode, wanasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio. Ndio.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Nakumbuka Israeli iko mashariki.
Ndio.
Sana sana tu leo sisi tunasema kijiografia tunasema ni mashariki ya kati. Sawa, lakini ni mashariki. Kwa hiyo na mamajusi wale wanasema tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo maana yake nyota yake katika huu nabii ilijitokeza nyota yake ambayo iliwajulisha hata wale kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida, yaani ambayo kuna nyota ambayo ni kuu tofauti na hizi tunazozifahamu za kawaida, na ndio maana mpaka zikawavuta wakaenda pale kwenye Mathayo sura ya pili. Hebu tusome hapo ili mwingine asikie hawa walisemaje. Inasema Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo tayari connection sasa, kwamba umeuliza kuna connection gani baina ya Yesu na nyota, ni kwa sababu kulikuwa na unabii kutoka kwenye kitabu cha Hesabu sura 24 mstari wa 17 kwamba nyota itatoka katika Yakobo, ambao kweli alipokuja Yesu na kuzaliwa, na yeye akaja kuthibitisha kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 16 kwamba kweli Yesu ni nyota.
Na nyota.
Kwa hiyo tayari ule unabii umetoka na utimilifu wake umetoka, na ndio mpaka mamajusi wakaja kuona.
Aha. Sasa nitakuuliza hapa na zile zawadi zilizotolewa na hawa mamajusi, lakini kabla sijauliza hilo, nataka kufahamu na unisaidie mimi pamoja na watazamaji.
Ehe. Ndio.
Kuna uhusiano gani nyota kwa maana elimu ya nyota na nyota ya wakati huo na hizi nyota za sasa hivi, kwa sababu pia sasa hivi tuna wasoma nyota.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Je, hawa mamajusi na wenyewe ni wasoma nyota kama wasoma nyota tunao sasa hivi?
Hapana, kuna tofauti kidogo hapo. Unajua kuna wanajimu na kuna wabashiri. Yeah, ni tofauti. Sasa wanajimu ni wataalamu wa nyota. Yaani kwa mfano, kwa nyinyi waandishi wa habari mtakuwa na ujuzi zaidi. Kuna mtu anaitwa Kepler ambaye ndio alikuwa mtaalamu wa nyota.
Yeah.
Yule ni mnajimu, sio mbashiri.
Astronomers.
Astronomers, yeah. Yule ni mnajimu.
Ila kwa mfano hawa wengine wanaosoma soma mpaka kwenye viganja wanasema we nyota yako sijui nini, hao ndio wabashiri.
Wanabashiri kutumia nyota.
Yaani wanabashiri, na ndio maana katika kubashiri kwao sio kila wakati wanapatia, kwa sababu hao wabashiri sasa tofauti yao wameshindwa kueleza hivi watoto waliozaliwa wale identical twins, yani mapacha kabisa.
Kwa sababu Wanaofanana.
Je, kama wamefanana kila kitu na tabia wamefanana, mbona mmoja anaweza kawa mwalimu mwingine rubani? Kwa sababu ingetarajiwa kwamba kama wanafanana kila kitu basi wote wawe rubani, lakini unaona hapa wameshindwa kueleza hivyo. Kwa nini? Ni wabashiri. Lakini hii ambayo ni ya Yesu, hii ya Yesu ni ya tofauti. Ni ya tofauti kwa sababu kwamba Mungu alitaka kwanza kuonyesha ulimwengu kupitia katika uumbaji wake. Na katika kupitia uumbaji wake ndio alikuwa anawaeleza kwamba ninawaletea kitu ambacho kitawapa alama ya kujua kwamba kuna kitu kinakuja, na hicho kitu ni tofauti na vile ambavyo mmevifanya, yaani ambavyo mnavifahamu vya siku zote.
Kinakuja.
Kwa hiyo ndio maana unaona umeuliza, je, wanajimu ndio wabashiri?
Ndio.
Hapana, hapana, kwa sababu wanajimu hata leo si NASA umeona wanaenda mpaka mwezini, wale ni wanajimu, wale ni wanajimu, sio wabashiri, sio wabashiri.
Hapana. Ndio. So kwa hiyo hao wanaokwenda kwenye sali za juu ni wanafanana na hao wakati ule.
Kwa sababu ukisoma Biblia za tafsiri kwa mfano ya Kiingereza wanaitwa wise men.
Ndio.
Umeona? Sasa wakiitwa wise men, wise men hawa ni watu yani wenye utaalamu wa mambo ya anga. Leo tunaona tayari ndege tunapanda ndege. Kwa nini ndege inakatisha hapa, inakatisha pale? Kwa nini sinyoke tu hivi? Si ni kwa sababu wale wataalamu wa anga ambao ndio wanajimu wamechunguza na wakatutengenezea hivyo, ambao sasa ni tofauti na wabashiri.
Na tofauti na Bashiri.
Tofauti kabisa na wabashiri.
Turudi hapo kwenye zawadi, zile zawadi zilizotolewa na
Ndio. Na wale mamajusi sasa.
mamajusi.
Yes.
Ehe.
Yes.
Unisaidie hizo zawadi zilizotolewa, zilitoa zawadi gani?
Yes.
Tunajua na vitu gani hivyo ambavyo mpaka leo vipo?
Asante. Mamajusi walitoa zawadi.
Ndio.
Nafikiri mchungaji atatusomea hapo. Walitoa zawadi: uvumba, manemane na dhahabu.
Ndio.
Vile vina maana yake. Vina maana yake.
Uvumba kwanza katika maisha ya leo ni kitu gani?
Uvumba. Ni uvumba hivyo hivyo.
Ni nini? Yaani inatumika kufanya nini?
Lakini sasa kwa wale walikuwa wanakusudia sasa tukimuhusisha Yesu, maana hapa tunaongelea swala la Yesu.
Ndio.
Tukimuhusisha Yesu, kumbuka Yesu alikuwa pia kuhani. Kwa hiyo ndio maana uvumba ilitakiwa uwepo. Makuhani ndio ilikuwa kazi yao, ilikuwa ni kufukiza maeneo matakatifu.
Kazi ya uvumba ni nini? Kama ubani hivi. Ni ubani? Uvumba sio ubani?
Sio ubani. Uvumba sio ubani. Kwa sababu umesema kwenye context ya Yesu.
Ndio.
Kwenye context ya Yesu uvumba wakati ule wa Agano la Kale walikuwa wanawasha, yani ni kama mimea ile, lakini ni mimea maalum ambayo ule moshi wake ulikuwa unafukiza aidha kutakasa vyombo vya hekalu, aidha kutakasa hekalu, hata watu pia. Sawa?
Ndio.
Sasa ule ndio ulikuwa uvumba. Sasa mamajusi walipokuja kuuleta, kuna makanisa unatumika, kwenye makanisa ya Kikatoliki unatumika, na makanisa ya Anglikana yale High Church yanatumika.
Mpaka leo unatumika uvumba?
Kwa hiyo wala akisumbui.
Aha.
Ila kwa wengine kwenye makanisa, kwa mfano yale ya Charismatic, yale ya Kipentekosti, kwamba maombi ya watakatifu, ya
Okay. Ndo moshi mweupe ule.
ndio ule moshi mweupe.
Okay.
Ya. Kwa hiyo vinatumika mpaka leo.
Mpaka unatumika.
Mpaka leo vinatumika.
Okay.
Ya. Na
Okay. Katika zawadi hizi tatu
Ndio.
kulikuwa na zawadi ya dhahabu
Ndio.
na zawadi ya uvumba na zawadi ya manemane. Katika mambo haya matatu yanawakilisha yule mtu ambaye aliyepelekewa zile zawadi kuwa yeye ni nani. Kwa mfano, dhahabu iliwakilisha utakatifu na ukuu wa huyu Yesu. Ndio maana wale wafalme watatu au hao mamajusi watatu walibeba hiyo zawadi ya dhahabu wakijua kwamba huyu tunayempelekea ni mtakatifu na ni mkuu. Na uvumba kama alivyofafanua mtumishi, uvumba uliwakilisha kwamba huyu ni kuhani, Huyu Yesu Kristo ni kuhani. Kwa hiyo na kuhani habari yake tunazipata pia hata kwenye Zaburi 72:15, alafu pia hata katika Waibrania 6:20 inaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo ni kuhani. Kwa hiyo hawa walibeba huo uvumba wa kuwakilisha kwamba huyu wanayempelekea ni kuhani.
Kuhani.
Na manemane ni dawa ambayo pia inatumika kwa ajili ya kutibu pia vidonda na nini nini. Kwa hiyo walijua pia kwamba huyu aliyezaliwa atapitia kwenye maisha hayo ya mateso, ya kujeruhiwa na kufa. Halafu manemane hayo ndiyo ambayo pia Wayahudi walikuwa na desturi za kuweza kuupaka mwili wa marehemu. Kwa hiyo maana yake vitu hivi viliwakilisha huyu mtu anayepelekewa zawadi akiwa katika mazingira hayo.
Ndio.
Ndio hizi zawadi tatu zilizoweza kuwakilishwa kwa Yesu Kristo. Na ni tofauti ambavyo wako wengine wanasema, oh, wale jamaa walikuwa wachawi. Wachawi. Wachawi wampelekee zawadi Yesu. Hiyo si kweli. Kwa hiyo usahihi wake ni huu.
Si kweli.
Karibu.
Nataka kufahamu pia, umeniambia uvumba inatumika kufukisha, umesema kutakasa sehemu, na manemane umesema kwamba inatumika katika kutibu majeraha,
Ndio. Yeah. Kutibu majeraha, lakini pia kumpaka marehemu.
Kumpaka marehemu.
Yes, nakumbuka ungeturuhusu tusome maandiko.
Ruksa ndio tupo hapa.
Okay. Hebu naomba hiyo ya manemane tuweze kusoma hapa kwamba kwa nini kwenye Yohana
Haya, wakati unatafuta mtazamaji, na matumaini kwamba unafuatilia kipindi chetu cha BARAGUMULIVE. Wakati mimi napewa elimu hapa na wewe pia unasafiria nyota yangu huko uliko ya kupata elimu hiyo. Na baadaye tuna namba hapo, namba ya simu, labda sasa tuwekee namba ya simu Clifford, ili nao watazamaji wetu waweze kupiga simu. Inawezekana kama masuala nataka kufahamu, kupewa ufafanuzi. Lengo hapa ni kukua kiimani na kuelewa lile ambayo tunapozungumza kama Christmas, ni vyema ukajua hiyo.
Yohana sura ya 19, tutaanzia mstari wa 38 na 39.
Yohana ndio.
Inasema hivi: hata baada ya hayo Yusufu Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu.
Ndio.
Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo, naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautua mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Yeah.
Aha, kwa hiyo wakampaka na wakafukisha ule.
Yes. Wakafukiza pale. Yeah.
Okay, okay.
Kwa hiyo wale hawa mamajusi walipoleta vile vitu hawakuleta kwa sababu
Leo hii manemane ni nini kwetu katika maisha ya kawaida?
yeah, manemane ni perfume.
Perfume.
Yani kuna perfume tu za aina mbalimbali. Siku hizi sasa tunazo aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna perfume zile kwamba mafuta mazuri, there you are, mafuta mazuri ambayo Yesu alipakwa baada ya kwamba amefariki kama tunavyosoma hapa.
Ni mafuta mazuri maana yake. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mamajusi walipokuwa wanaleta vile vitu tayari kule kwenye unabii kwenye Isaya kulisema Yesu atakuja kuchinjwa kama mwanakondoo kwa ajili ya kuchukua dhambi za watu.
Aha, ndio.
Umeona? Kwa hiyo hawakufanya kitu kilicho nje ya unabii uliokuwepo. Kwa hiyo ndio maana huwa tunajiuliza, anasemaje mtu kwamba hawa walikuwa wachawi waje kufanya hivi vitu? Jibu ni kwamba hapana, hawa walikuwa wanafanya vitu ambavyo ule msukumo wao wa kwamba twende tukamsujudie Yesu na twende na vitu hivi haukuwa msukumo tu wa kibinadamu.
Aha.
Yeah.
Kuna kitu
Ya, nafikiri tuna
Tungeeleza sasa kuna mwezi ule wa sita.
mwezi wa sita.
Ile Luka 1:26.
Luka 1:20.
Wengi
Tuende Luka 1:26.
Okay, ngoja tusome pale. Wengi wanaposoma hapo huwa wanarukia tu mstari mmoja.
Ndio. Labda kabla tuende huko tujache kuhusu zawadi. Je, hizi zawadi mpaka leo tunatakiwa tukaenda kuzitoa? Na ni wakati gani? Je, leo hii tunatakiwa tukaenda kanisani tupeleke zawadi hizi manemane, dhahabu na kuna
Sasa okay. Dhahabu na okay, zawadi hizo tunatakiwa kuzipeleka, lakini sio kwa mtindo kama walivyopeleka mamajusi.
Ndio.
Kwa mfano tumesema dhahabu inawakilisha usafi. Maana yake tunapomwendea Yesu na kwenda kanisani, lazima tuhakikishe mioyo yetu
usafi wa moyo.
Usafi ndio.
iko safi. Tukifanya hivyo tutakuwa na sisi tumepeleka zawadi. Ukienda hii ya uvumba kwamba Yesu ni kuhani, Kazi ya makuhani ilikuwa kuwaombea watu. Sawa. Kwa hiyo leo tunapokubali kwenda kuombewa na wale makuhani ambao wako pale, tukubali katika maombi yao na tuamini, kwa sababu ndicho ambacho Yesu ndivyo alivyo.
Ndio.
Ukisoma kwenye Yohana ile sura 20 mstari wa 19 na kuendelea pale, anasema kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma nyinyi. Akawavuvia Roho Mtakatifu, alafu akawaambia wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Alianza yeye, lakini kwa sababu anaondoka akaacha hiyo kazi kwa nani? Kwa watumishi wake.
Watumishi wake.
Kwa hiyo leo akitokea padri, akitokea mchungaji, akitokea yeyote akisema Mungu asema Mungu katika jina la Yesu amekusamehe dhambi zako, mimi napaswa niamini. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndivyo alivyosema. Kwa hiyo tunapaswa kufanya.
Aha, kama
Na hii ya manemane sasa, ya manemane tunapaswa kuamini juu ya kifo chake, kwamba kweli Yesu alikuja na alikufa kwa ajili yetu kama mwanakondoo aliyetolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu.
Haya, kwenye line ya simu, hello. Kwenye line ya simu, hello. Haya, hayuko, katoka. Twende kwenye ile, ndio.
Sasa Luka 1:26. Wengi hapa huwa wanakimbilia tu mstari wa 26.
Halo,
Kamata. Kwenye line ya simu, hello.
halo, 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 halo.
Hello, nani mwenzetu uko wapi? Tunakusikia.
Habari,
Nani mwenzetu uko wapi?
niko Chimala, Mbeya.
Karibu, karibu kwenye BARAGUMULIVE.
Mimi napenda nijue hapa juu ya mwezi wa sita. Mchungaji wakati anaanza amesema mwezi wa sita kibiblia unasomeka tofauti na jinsi tunavyojua sisi. Kwa hiyo naomba nijue mwezi wa sita mpaka wa 12, hiyo tarehe 25 anapozaliwa Yesu, kwa nini anazaliwa akiwa na miezi 6?
Haya. Haya, kamata hapo hapo na ndio tunapokwenda hapo.
Asante sana ndugu yetu. Kwanza tunakushukuru kutufuatilia. Sasa katika kueleza mwezi wa sita, watu wanasoma tu mstari wa 26 ambao ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 26 anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareth. Kwa hiyo anaposoma mstari huu, kwa sababu yuko Tanzania huku, kichwani mwake anahusianisha na mwezi Juni.
Juni.
Ndio. Yuko sahihi lakini. Yuko
Hayuko sahihi kwa mantiki hii kibibilia.
Kwa Biblia
Ili uelewe huu ni mwezi wa sita wa nini, lazima urudi mstari wa 24 au uanzie 23. Kifupi ni kwamba huu ni mwezi nitasoma, ninasema hivi: ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake.
Soma tu.
Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti akachukua mimba, akatawa miezi mitano, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Hapa panakusudiwa nini? Panakusudiwa miezi, yani miezi mitano ya mimba ya Yohana ndani ya tumbo la Elizabeth. Sasa ulipokuwa mwezi wa sita wa ile mimba ya Yohana ndani ya tumbo la Elizabeth, ndipo malaika akawa anatumwa kwenda kwa Mariamu. Kwa hiyo sio mwezi wa sita wa mwezi Juni wa kwetu sisi. Na katika kuthibitisha hili ukisoma mstari wa 36, hiyo hiyo Luka 1 anasema hivi: tena tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Ni mwezi huu ni wa sita
ni wa sita.
Ni wa sita kwake.
toka akiwa mjamzito.
Ya.
Kwa sababu alitawa miezi mitano, ule mwezi wa sita akiwa na miezi, yani mimba ya miezi sita ya Yohana, ndipo malaika anatumwa kwenda kwa Mariamu sasa. Kwa hiyo sio kalenda yetu hii ya mwezi Juni alafu useme Disemba, vinginevyo mtangazaji, yani hata mimi nisingemwabudu Yesu huyo, kwa sababu kwanza, kwa nini hiki kitabu cha Luka hiki, huyu mwandishi wa kitabu cha Luka ni doctor by profession, alikuwa Mgiriki. Yeye anajua ili mtoto azaliwe lazima kuweko na mahusiano ya baba na mama.
Nataka kuuliza kitu hapa kinashindwa ndio.
Nimalizie sasa. Ukisoma Luka 2:6 anasema hivi, anasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Daktari huyo. Sasa kwa kawaida daktari anapokuambia siku za kuzaa zikatimia, ngapi? Maana anaongelea miezi 9 ambayo unajua kabisa mtoto ndio anazaliwa. Ingekuwa imeandikwa labda na mtu tofauti tungesema huyu yukoje, lakini Luka ni doctor kwa professional. Kwa hiyo anatueleza habari ya miezi kutimia. Kwa hiyo hii mwezi wa sita Sio mwezi wa sita wa kalenda yetu hii ya Januari mpaka Disemba, hapana. Ni mwezi wa sita wa mimba ya Yohana kwenye tumbo la Elizabeth.
Na isitoshe mtangazaji, wakati malaika Gabrieli anapopeleka ujumbe kwa Mariamu, kulikuwa hakuna Januari,
Ndio.
Yes.
Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Ilikuwa haipo.
Kulikuwa kuna nini
Kulikuwa na miezi ya Kiyahudi. Miezi ya Kiyahudi ambayo ndio walikuwa wanaitumia, ambayo ipo katika Biblia.
ambayo ilikuwa
Haikuwa mwezi hii ya Agosti, Septemba. Kwa hiyo watu wengi wanapofika hapo mwezi wa sita wanahesabu Juni, alafu Disemba tayari mnasherehekea sikukuu. Ina maana
sasa tuje katika ufahamu. Katika ufahamu mimi nimeelewa hili nimezungumza, nikiamini pia watazamaji wamefahamu.
Sawa. Ndio.
Kuna kila sababu ya kufundisha watu elimu, hasa kuijua Biblia.
sasa
Wengi hatuifahamu Biblia, ni kwa sababu hatuna muda wa kusoma hizo Biblia, aidha kutokana na changamoto za maisha na kadhalika na kadhalika.
ni kweli.
Ndio.
Lakini mwenye jukumu hilo la kutoa elimu hiyo ni nani? Ni ninyi wachungaji, ninyi wainjilisti, ni nyinyi maaskofu, taja vitu vyovyote kule. Umeona, mahubiri mengi kwenye makanisa yetu yanahubiri zaidi kuhusu utoaji wa sadaka. Tunazungumza zaidi kwenye kutoa sadaka, hatuhubiri zaidi kwenye kweli ya maandiko ambayo yanapelekea Wakristo wasiosoma wakakutana na mjanja mjanja anaye kasoma kummanipulate. Unasema unajua uongo ukizungumzwa sana unakuwa kweli.
Sasa
Sasa inatakiwa mtanijibu hili Ni kauli yangu ni kama nawalaumu, lakini muipokee hivyo hivyo, ila kwa maana kwamba kuna wajibu wanatakiwa kufanyika viongozi wa dini kwenye kufundisha. Yaani tuhubiri zaidi katika amani, utengamano na nchi, kuamini, kuheshimu mamlaka na kadhalika, lakini na kuijua kweli ya kwenye Biblia. Kwa sababu kama tutasoma kidogo tu alafu tukasema sisi ni Wakristo, alafu kwenye kusherehekea tunakuwa tunasherehekea sana, baadaye swali langu baadaye itakuwa hapa tunasherekeaje hiyo Christmas yenyewe? Yaani namna gani tunatakiwa kusherehekea? Tukirudi katika ile wale wachungaji na malaika walivyosherehekea, je, ndivyo tunavyosherehekea leo hii au ndiyo siku ya kufanya maasi zaidi ya kumchukiza Mungu? Nakumbuka ninapofanyika vipindi hapa kuelekea siku ya Idi, mbala ndugu zetu Waislamu kutoka kwenye kufunga, nikija kaa hapa na mashehe wanazungumza kwamba leo hii sio siku ya kumchukiza Mungu. Leo hii sio siku umefunga siku zote, ukajinyima ukasali zote, alafu siku hiyo tena ikawekwa kabisa kwamba kama utafanya maasi siku ya Idi, kuna kauli inazungumzwa hapa, yaani inamchukiza Mungu zaidi. Yaani afadhali usingefunga. Sasa kwetu sisi wa Kristo sasa tunasherehekea vipi pamoja na namna gani tunatakiwa kuhubiriana na kufundishana juu ya neno hili? Sijui nani ataanza kujibu hili.
Asante. Nianze kujibu, mchungaji atamalizia.
Ndio.
Kwanza umesema habari ya Wakristo kujifunza. Ninaamini watumishi wa Mungu wengi wanajitahidi sana kuwafundisha watu.
Kwa nini hatujui sasa?
Ninaamini. Sasa shida inakuja hivi. Ukipita kwenye makanisa mengi utakuta kuna mbao wamekuwekea ratiba pale, siku ya kujifunza Biblia, labda Alhamisi au siku gani, lakini utakuta waumini hawaendi kwa sababu wewe umesema wanakuwa na changamoto za maisha. Sasa mchungaji au huyu akampate wapi? Kwa hiyo kuna pande mbili hapo. Kuna upande wa Mkristo kutamani kujifunza neno la Mungu, kuna ana wajibu wa kujifunza neno la Mungu.
Kuna wajibu.
Upande wa pili ndio huo sasa wa watumishi. Kwa mfano sasa kwenye context kama hii si tunaongelea Krismasi. Hakuna Mkristo anayesherehekea Krismasi anayehoji habari ya Krismasi. Wanaohoji pengine ni wale ambao kwao hawasherehekei. Unaona hapo?
Ndio.
Na hao sasa ndio kwa mfano jukwaa hili ambalo mmetukaribisha leo ndio tunawafahamisha kwamba mnapoona wengine wanasherehekea Krismasi, sababu zake ni nini? Sababu zake ni kwamba wao wametambua kwamba kuna Mwokozi anakuja.
Bila kumbugudhi yeye, hata kama
Bila
ya
hata yeye aendelee kutokusubiri.
yeye aendelee kuto kuamini.
endelee.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunaosherehekea kwa nini? Tumetambua kuna tangazo la malaika la habari njema, maana ametuletea habari njema na kila mtu anataka habari njema. Lakini la pili, habari hizo ni za wokovu. Sisi ni wenye dhambi.
Tunahitaji mwokozi. Sasa si ndio huyo Yesu? Kwa hiyo kwetu sisi zinakuwa habari njema, ndio maana tunazifuatilia sana. Lakini kwa na mwingine akisema, kwa sababu wengine sasa wanasema Krismasi hii walileta eti wapagani. Kina Mfalme Konstantino. Mfalme Konstantino wa karne ya 4 mwaka 325. Lakini hapa tunaongelea habari ya karne ya kwanza kutoka kwenye zile siku 8 ambazo havina uhusiano. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba wale tunaosherehekea, manake hapa kupitia jukwaa hili tunaeleza jamani, kwa nini sisi tunasherehekea? Kwa sababu malaika alitangaza, malaika na wachungaji walimtukuza Mungu, lakini sisi kwetu tumepokea wokovu. Ndio maana tulipokuwa tunaongea hapa, umeongelea habari ya kufanya maasi. Ndio maana haitakiwi kufanya maasi siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu utafanyaje maasi wakati Mwokozi anayekuja kukuokoa na maasi ndio amekuja? Kwa nini usifurahie kuja kwa Mwokozi? Kwa nini uende kufanya maasi? Maana yake wewe hujui maana hiyo Noeli, kwa maana Christmas.
Ya Christmas.
Yeah.
Unaongeza kitu mchungaji?
Okay, sasa naomba nirudi pia kwa wale ambao walikuwa wanaitumia Yeremia 52:31.
Twende haraka sababu muda tunakimbia sana.
Sawa? Yeremia hii
Ndio.
tarehe 25 mwezi wa 12 mfalme alimtoa mtu aliyekuwa kifungoni. Kwa hiyo watu wanaunganisha hapo. Sasa wakiunganisha hapo wanakwenda Disemba. Mungu wangu.
Lakini ndio, ndio.
Sasa hebu subiri mtangazaji. Katika Biblia bado narudia tena, hakuna Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba mpaka Disemba. Kwa hiyo wanapoingiza Disemba wanakosea.
Aha, mchungaji, nadhani kwamba ni hivi vitu viko viwili tofauti.
Asante.
Yaani ukizungumza Krismasi kihistoria utaizungumza tofauti, ukizungumza Krismasi kibiblia utazungumza tofauti.
Yes. Asante.
Inawezekana mtu akazungumza hiyo kwamba kuna watu waliachiwa huru, waliachiwa huru kwenye historia, inawezekana akawa yuko sahihi kihistoria, lakini inawezekana sio sahihi kibiblia.
Okay.
Niko sawa?
Yaani hauko sawa.
Siko sawa?
Hauko sawa kwa sababu Yeremia ni kipindi cha kabla ya Kristo. Sawa. Kwa hiyo inatajwa hiyo siku ya 25 mwezi wa 12 kabla ya Kristo. Wakati sisi tunaongea habari za Yesu baada ya Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo sasa inakuwa kwamba wewe unaliletaje, yani kwa mfano tungesema wewe unaliletaje jambo la kabla ya uhuru wa nchi yetu, alafu unakuja kuliweka 2022? Yaani unaona ni vitu ambavyo haviendi.
Ndio.
Ndio kosa linalofanyika hapa. Yeah. Ndio kosa linalofanyika. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatamani kama mtu anaisema Christmas, kwa sababu kumbuka tumefafanua hapa Christmas maana yake ni ibada ya Kristo iliyotokea wakati gani?
Ndio.
Alipozaliwa. Sasa wewe ukileta habari ya Yeremia ile 52:31, wakati hiyo ni ya kipindi cha Agano la Kale, hata kabla Yesu hayupo, utakuwa uko out of the context na utakosa majibu na hutakuwa na tarehe moja. Kwa mfano hivi tunavyoongea, kesho kutwa Mungu akitujalia hai, tutaingia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeyote ambaye hataitambua hii tarehe 25 hii tunayoisema leo, manake mwaka mpya pale hana. Sawa, nchi zingine wanazo kalenda zao. Kwa mfano Ethiopia, Krismasi yao itakuwa tarehe 6 mwezi Januari, kwa sababu kuna kalenda yao ya kitamaduni yao. Lakini na wao kalenda kuu inayosimama ni hii ya baada ya Kristo ambayo tunayo mpaka leo. Kwa hiyo sawa, unaweza ukawa na hivyo vitu, lakini ukikataa tu hapa, ujue mwaka wa Bwana utakuwa umeukosa.
Ndio. Haya, kwenye Christmas hii tukielekea tamati, swali langu litakuwa la mwisho kwenu na muda wetu kwenda kwenye taarifa habari tutakuwa umefika.
Ndio. Asante.
Tuangazie namna gani wakati huu tunashiriki na wasiojiweza, kwa maana maskini, wasiojiweza, yatima, wajane na kadhalika.
Yes.
Kama Wakristo namna gani tunashiriki nao kwa uchache sana kwenye taarifa habari.
Okay. Hicho ndicho kinachotakiwa.
Ndio.
Na bado tu nitoe wito kwa watumishi wa Mungu makanisa mbalimbali, kweli kwenye eneo hili hatuna budi kuelekeza mambo yetu kwa ajili kwa hudumia hawa watu wasiojiweza.
Ndio.
Ukweli ni huo. Na pili ni kupongeze, umezungumza kitu kizuri sana kuhusu masuala ya utakatifu na kutokufanya maasi. Niendelee kuisii jamii.
Ndio.
Kweli tunapoingia katika sherehe kama hizi, basi tuwe na ule utakatifu wa hali ya juu kulikoni kuingia kwenye mambo ya ulevi, uzinzi, vurugu vurugu. Ila nipongeze kwamba Christmas ya mwaka huu imekuwa katika hali ya utulivu sana. Hapo namshukuru Mungu sana.
Hilo nataka nimalizie kabisa. Vyombo vya habari vyote vimetaja kwamba Christmas hii imepita kwa amani na utulivu.
Sana.
Yes.
Hii pongezi ende kwa kila mtu mmoja mmoja, lakini pia viongozi wa
Yeah.
Sio tu kwa mtu mmoja mmoja.
dini.
Yesu aliyezaliwa anaitwa mfalme wa amani.
Ndio. Wa amani.
Yes. Sasa kama Yesu ni mfalme wa amani, lazima amani ireflect ile siku yake. Na ndicho tunachotamani.
Muda tu umetukimbia.
Muda tu umetukimbia na ninashukuru kuwepo na mimi hapa na kwenda kule. Ningetaka tuzungumze kabisa kiroho na kiimani. Kwa nini kuelekea huu kwenye hii shughuli vifo vingi vinatokea, ajali nyingi zinatokea. Muda wetu haututoshi, tutazungumza nje ya kamera na siku nyingine insha Allah nitumie neno hilo, Mungu akitujalia tutaweza kuzungumza haya.
Sawa.
Kwa nini kuelekea mwishoni mwa mwaka haya mambo mengi yanatokea kiroho na kiimani, nini kinaangazia? Leo tuishie tu hapo. Kwanza ninashukuru sana kwa nanyi asubuhi ya leo.
Amina.
Mtazamaji, muda wote nilikuwa na mchungaji Cecil Simba Ulanga, ni mwenyekiti kutoka Biblia Ni Jibu, ameongozana naye Daniel Mwankemwa, yeye ni katibu kutoka hapo Biblia Ni Jibu. Mpo wapi? Uchache sana.
Tuko Temeke.
Tupo Temeke, Dar es Salaam.
Mpo Temeke. Wako Temeke Dar es Salaam, ukiwatafuta ukifika chuo zetu Biblia Ni Jibu, nenda kajifundisha, na mimi nitakwenda hapo kupata elimu. Tena mapumziko mafupi tupate taarifa habari. Tukirudi hapa tunakutana na walini, na hii ni BARAGUMULIVE.